Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na taufik ya kuhudhuria leo msikitini katika swala ya jamaa katika mazingira haya magumu, katika kipindi hiki kigumu, katika kipindi hiki ambacho baadhi ya misikiti ni muatala, baadhi ya misikiti imefungwa, lakini katika kipindi kigumu ambacho baadhi ya misikiti muadhini anaadhini na badala ya kusema hayya ala sala anasema ibqu fi buyutikum, njooni kwenye swala, anasema bakieni majumbani mwenu. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya sisi kama watu wa Dar es Salaam na sisi kama Watanzania kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba bado tunaweza kuswali swala ya Aljumaa tukiwa katika jamaa. Kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado muadhini wetu anasema hayya ala sala, njooni kwenye swala, na watu wanakuja kwenye swala, na wala muadhini wetu hasemi bakieni majumbani mwenu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa, dunia leo imetokea ni mabadiliko makubwa. Alalam yatashakkalu marratan ukhra, dunia inaumbika upya. Ukifuatilia vyombo vya habari, ukisoma hali ya dunia leo, tunaishi dunia nyingine. Qanaat tatabaddal, malengo yaliyokuwa na watu leo yanasambaratika duniani. Fikra zilizokuwa watu wamezipanga leo zimebadilika. Lipi jambo la kulifanya duniani? Lipi jambo muhimu? Lipi la kufanywa? Leo vile vile dunia imebadilika, la kufanywa halijulikani ni lipi. Leo nadharia, fikra za kiuchumi zote zimefunikwa, ziko majumbani. Mitazamo ya kisiasa leo iko kwenye makabrasha, haifanyi kazi. Mbinu za kimataifa leo zimezorota, hazifanyi kazi. Dunia nzima, iwe ni Afrika, iwe ni Tanzania, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, imeshughulishwa na balaa na janga zito linaloitwa corona. Leo ukiwaangalia wasomi na madaktari wa nchi zinazoitwa ni nchi zilizoendelea, ni mahesabu ya hatari watu watakaokufa kwa janga hili la corona. Ni mahesabu ya hatari, ni mahesabu ya kutisha. Wanadamu wote leo wamekuwa wako sawa sawa dunia nzima. Mzungu anakufa na corona, mweupe anakufa na corona. Nadharia zilizokuwa zikisema mtu mweusi hafi na corona ni nadharia batili, hazijathibitishwa ni wasomi. Leo dunia yote imekuwa moja, watu wote wako sawa, wote wanakufa, wote wanasambaratika, na hatujui ni mpaka lini. Si hivyo tu ndugu zangu, leo ni marais wote wa nchi zote hawana raha na amani. Kila rais anayekaa anafikiria hali yake ya uchumi katika nchi yake itakuwaje. Masultan na wafalme wawe ni wa bara la Afrika, wawe ni wa bara la Asia, wawe ni wa Ulaya, iwe ni Marekani ya kusini na kaskazini, viongozi wake leo hawana raha na hawana amani. Na usishangae kumuona kiongozi wa nchi, kumuona rais wa nchi anatoa machozi ya kwamba sasa balaa lililotukumba hatuna tena solution. Na haya anaelia mbele za vyombo vya habari, anailalamika mbele za vyombo vya habari, si nchi za Afrika maskini, la, ni hao watu wanaoitwa ni watu wa ulimwengu wa kwanza. Kiongozi wa nchi anatokea hadharani anasema hivi sasa hatuna solution, hatuna la kufanya.
Hatuna nguvu tena. Albasharu yatasawa. Mungu ametuletea balaa hili dogo, tumekuwa sote tuko sawasawa. Kukosa raha sote hatuna raha, kukosa amani sote hatuna amani. Lakini virozo na maajabu, ateknolojia la mawqi'a laha al-yawm, sayansi, teknolojia, maendeleo ya hali ya juu leo yako wapi? Tumeona juzi juzi hapa mwanzo mwanzo wa corona bado haijakuwa tishio kwa baadhi ya nchi. Kiongozi mkubwa wa nchi ya China akiwatembelea Waislamu, na tukiwaona Wachina watu waking'ang'ania na kukumbatia misahafu, huenda solution iko wapi? Ndugu zangu, teknolojia, maendeleo haya makubwa leo yako wapi?